Pia nimshukuru mwenyekiti na kamati yake yote. Leo tunakabidhi mabati 300. Tunakabidhi mabati 300 na misumari kilo 18. Hii ni historia kidogo. Niliwahi kusikia Mheshimiwa mwenyekiti aliniomba, kulikuwa na tatizo la uendeshaji wa ofisi. Gari lilikuwa haliwezi kutoa huduma kwa sababu ilikuwa halina matairi. Niliandikiwa barua mnamo Machi, nilikuja hapa na kukabidhi matairi 5 kwa ajili ya Land Cruiser. Lakini wakati huo huo aliponiomba, baadaye akanitembeza kwenye ujenzi wa jengo hili leo ambalo lipo pale tunaliona. Wakati huo ukiwa msingi kabisa, akaniomba akaniambia, kikupendeza pia kuna ujenzi. Lakini jambo ambalo kubwa sana ambalo mwenyekiti ambalo napenda sana kumpongeza kwa ule uthubutu, na huo uthubutu ambao yeye ameuonyesha, na sisi kama wadau wa jimbo la Kilombero lazima na sisi tumuunge mkono. Nikasema nachukua dhamana hiyo, mimi nitasaidia kuleta bati za jengo zima. Leo hii ambayo ni tarehe 13 mwezi wa 7 nimekabidhi bati 300 pamoja na misumari. Lakini yote haya ni kwa ajili ya kuipenda Kilombero. Sisi tumezaliwa Kilombero na ni wadau wa maendeleo, lakini matatizo ya Kilombero yanatuhusu, sio ya mtu mwingine.
Ndugu yangu Mapunda, nikushukuru sana sana, nirudie kusema na kushukuru na kushukuru sana kwa msaada wako mkubwa ambao tuliokuomba. Lakini awali ya yote niseme tu kwamba hukuanzia hapa, ulianzia mbali. Tulikuandikia barua kwa mara ya kwanza tukikuomba matairi ya gari. Gari la chama lilikuwa limeisha matairi, lakini kwa bahati nzuri ukatupa matairi matano. Ni mfano wa kuigwa. Hongera sana. Na kila sababu ya kukupongeza kwa sababu barua zile tuliandikia wadau mbalimbali, lakini wewe ukawa mtu wa kwanza kabisa. Yaani kabla hata hatujakaa siku mbili ukatujibu, ukaomba size ya tairi, na kweli baada ya hapo ukatuletea tairi. Tunakupongeza sana kwa hilo. Lakini ulipofika kukabidhi tairi zile, jengo letu ndio tulikuwa tunaanza msingi. Nikakuonesha kwamba kuna jengo la Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilombero tunalotarajia lifanane na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilombero, kwa sababu jengo tuliloko nalo hakika nililolikuta halifanani na ofisi ya chama wilaya ya Kilombero. Kilombero ina jina kubwa, lakini jengo lake lilikuwa halifanani. Na wewe ukatuahidi na ukasema ngoja uangalie utakachokiweza. Na bahati nzuri nishukuru kwamba wiki iliyopita ukanitaarifu kwamba mwenyekiti umefikia sehemu gani, nikakuelekeza. Na baada ya kukuelekeza ukaniahidi kwamba kama uko kwenye hatua ya bati, basi mimi nakuletea bati zote za kufunika jengo hili. Hongera sana, hongera sana sana sana, Mungu akubariki.
Nimshukuru ndugu Abdon Mapunda. Tunashuhudia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ndani ya wilaya ya Kilombero. Tumemsikia akisema ametoa michango mbalimbali ya maendeleo ndani ya wilaya ya Kilombero, lakini pia tunamshukuru kwa ajili ya hili. Sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilombero tulikuwa tunaendesha shughuli zetu, lakini katika ofisi ambayo naweza nikaita ni duni, ofisi ambayo haistahili kuwa ofisi ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa. Kwa maono ya mwenyekiti wetu na timu yake, kamati ya siasa, tulikaa tukaona sasa tunahitaji kuwa na ofisi yenye hadhi ya wilaya, lakini chama ngazi ya wilaya haina fedha ya kujenga ofisi. Mwenyekiti pamoja na timu yake wakachakata na kuwaalika wadau mbalimbali wa maendeleo, ndio tunaona jengo hili limejengwa kwa fedha na michango ya wadau mbalimbali wa maendeleo katika wilaya ya Kilombero. Hakuna fedha ambayo imetoka kwenye akaunti ya chama, lakini wadau wamejitoa kwa hali na mali ili kufanikisha ujenzi huu.